Good morning my people, mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni Rick Media, sehemu ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, story kubwa ambayo tuko nayo leo hii inahusu mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala na mtoto wake Paula. Wawili hawa bwana wanadaiwa kwamba wamedakwa usiku wa jana, ni usiku wa kuamkia leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021. Wamekamatwa na polisi kwa kile ambacho kinasemekana kwamba kutokana na zile videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosemekana kwamba ni za star muziki nchini Tanzania Konde Boy Harmonize. Karibu sana, hii ni E-Trending, nipo hapa kukujuza hili kwa undani zaidi, lakini nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, simu mpya kabisa ambayo unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kacheki pale Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Hao jamaa bana wao, ukihitaji laptop ya aina yoyote, kompyuta ya aina yoyote au accessory yoyote ya kompyuta utaipata kupitia kwenye maduka yao ambayo yapo Kariakoo pale, au sio? Sasa kama unakumbuka vizuri nilikuhabarisha kwamba siku ya jana ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021, star wa filamu nchini Tanzania Kajala na mtoto wake Paula waliwasili nchini Tanzania kwa sababu wawili hao walikuwa Dubai wanakula bata. Kwa taarifa ambazo alikuwa amezitoa mwenyewe Kajala ni kwamba atakaa Dubai kwa muda wa mwezi mmoja, lakini ghafla tukamwona amerudi na mtoto wake. Na katika mazingira ya wao kurudi haikuwa kwamba walikuwa wanajionyesha kwamba sisi tumerudi jamani, ila alikuwa amerudi wamejificha sana, wamejitanda mabaibui yale ili wasiweze kutambulika pia pengine, au pengine kutokana na sehemu ambayo walikuwepo. Tunafahamu kwamba Dubai ni sehemu fulani ambayo imekaa kimaadili sana, na ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi inawezekana pia ikawa sababu ya wao kujificha sana hivyo. Sasa baada ya kutua Tanzania haikupita masaa mengi sana, inasemekana kwamba wawili hao walikamatwa kutokana na tuhuma za kusambaza picha pamoja na videos za utupu ambazo zinasemekana kwamba ni za star muziki nchini Tanzania Harmonize. So baada ya walikamatwa usiku wa jana na inasemekana kwamba walikuwa wana escape. So we don't know actually kama ni kweli au la. Kuna kipande cha videos ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ni kipande cha video ambacho alikiposti mtu wa karibu sana wa Harmonize anayefahamika kwa jina la H Baba. Simeelewa. Kwa mujibu wa H Baba, H Baba yeye ameposti hiyo video kama mtu ambaye alikuwa kwenye gari na inaonyesha dada fulani akiwa anapanda kwenye karandinga la polisi, gari la polisi, na kuandika kwamba tayari uko wamekamatwa K na P, jamani jamani, Ray umewasababishia wenzio matatizo na posti zako, ila mngeamaliza sio poa. Hili sipendi matatizo pia, tusiombeane matatizo, usiombe yakakukuta. Umeelewa? Akamalizia na hashtag kwamba funikeni kombe, malizia na wewe mwanaharamu apite. So huo ndio ujumbe ambao Baba Levo ameuposti kupitia Baba Levo H Baba ameuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ukionesha kama of course ataonekana huyu ni kama sio huyu ni Kajala. Sio anapanda kwenye gari la polisi. So inasemekana kwamba jana wamekamatwa bana kutokana na ile songo mbingo la videos ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram. Nawaza sana hili swala limeenda mbali sana kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize na Kajala walishawahi kuwa wapenzi, na unajua kwenye mapenzi mna share moments nyingi sana, lakini pia Paula ni kama mtoto wake. How comes? Yaani nahisi kama kuna wakati mgumu sana kwa Harmonize, lakini ili kulimaliza hili lazima hawa watu pia wawe involved. Lazima, yani kwa sababu issue naamini hata serikali yenyewe lazima iingilie kati, kwa sababu huwezi ukasema kwamba mimi sijasambaza video za utupu bila kukamilisha ushahidi wako kwamba ni kweli hujasambaza. Simeelewa. Kwa wale wote ambao wanatuhumiwa kusambaza hizo video lazima basi wahusike kwa namna moja au nyingine kuhojiwa na kutoa taarifa kwamba je, ni kweli au si kweli. Simeelewa. Kwa hiyo ilikuwa haiepukiki Kajala na Paula kuhusika, kwa sababu wao ni watu ambao unasema kwamba ni watu ambao wanasemekana kwamba walikuwa involved kwenye tukio hilo ambalo lilifanyika la utumaji wa video na nini na nini, kama vile ambavyo naona hao watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanasimulia kwamba kuna watu pembeni walikuwa na rekodi. So mwisho wa siku ili kutafuta ukweli wote lazima pia hawa wahusike kwenye hili. Ni wakati mgumu sana, naweza nikasema kwamba Harmonize yuko nao, kwa sababu mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, mmekuwa mkiwa na furaha, tena kuanza kukamatana kufanya nini na kwa sio jambo zuri, unajua. Mimi I wish hili swala lipite. Na linaisha vipi? Lazima kwanza polisi nao wajiridhishe, wachukue ushahidi wao, wakamilishe kila kitu na watoe hukumu yao, kwa sababu mwisho wa siku kisheria tu Kuvujisha video au video chafu au za faragha au conversation za watu ambazo za faragha sio vyema, haitakiwi hata kisheria. So moja kwa moja hili ni kosa na tutaangalia pia hukumu yake itakuwa vipi, na naamini kabisa leo hii pengine Harmonize pia naye akatoa neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alikuwa ni kati ya watu ambao of course Harmonize alikana sana hii shtaka la kusema kwamba yeye zile video ni za kwake. Umeelewa? Harmonize alipost na kusema kwamba yeye watu wote ambao wamehusika kwenye kusambaza hivyo vitu wazima ile kwao. Na kupitia barua ambayo ilikuwa imeandikwa na mwanasheria wake mkuu anayefahamika kwa jina Jerome Msemwa, Harmonize aliandika ujumbe huu hapa: taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema sio mimi, narudia sio mimi na sio maumbile yale, sina maumbile yale. Namba 2, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu wangu na mtu niliyekuwaga naye kwenye mahusiano, naye katika mahusiano. Ni kawaida tu mtu kuzungumza na mtu wako wakati wote, mahali popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani na au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Namba 3, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Japo jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akamaliza na emoji ya tembo. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize alipopost hiyo barua ya mwanasheria wake. Kwa mujibu wa barua ya mwanasheria wake, ilikuwa imeainisha majina ya watu 7 na wengineo wakiwepo, ambao wao inasemekana kwamba walikuwa ni sababu ya kusambaza hizo video. Na kwa upande wa barua mwanasheria yenyewe ilikuwa inasema kwamba tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongofu na sauti zilizomhusisha msanii anayejulikana kama kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashfu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusiana ni pamoja na akaunti zifuatazo: baby_udaku, Rayvanny, Official Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending Habari, Binti Kigoma na nyinginezo nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na videos zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia mabilioni ya fedha. Namba 2, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 mwezi wa 4 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. So huo ulikuwa ujumbe wa wakili mkuu wa Harmonize. So mengi yanaendelea, tunaendelea kulifuatilia hili sakata tujue nini hasa ambacho kinaendelea. By the way, mpaka sasa ni tetesi tu kwamba Kajala na Paula wako ndani na hawakutoka jana kwa dhamana kwa sababu ilikuwa ni usiku. So leo pengine wakatoka. Endelea kukaa nasi kwenye mitandao tu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tuendelee kukujuza mengi zaidi yanayohusu burudani, au sio?